Na vikao vya kuhusishwa kwa umma kutoa maoni kuhusu kuhalalishwa kwa Hazina ya Kitaifa ya Ustawi wa Maeneo Bunge NGCDF, Hazina ya Ustawi ya Usawa Ngaff na ile ya kuwawezesha maseneta kufanya kazi vimeanza hivi leo katika maeneo mbalimbali, huku wabunge wakiendelea kutetea hazina hiyo.
Ndio wako na uwezo wa kutengeneza katiba yao na kubadilisha ama kupanua katiba yao. Leo hii tumefanya mazungumzo na wananchi wa West Mugirango na wengi wao sijaona mtu anayepinga pendekezo yao ni kuwa hii pesa ya CDF, hii pesa ya Ngaff sawia na pesa ya oversight ya Senate iwekwe katika katiba yetu ndio idumu milele na milele, ili constituency zetu na county zetu ziweze kupata hiyo pesa ikisambazwa isaidie wananchi. Kila mtu ako na nafasi kwa katiba hii kutoa maoni yake. Hata Mheshimiwa the Right Honorable Prime Minister ambaye anajiweza, ambaye hana watoto analipia basari, ako na freedom yake ya kusema hana haja ya basari, na ni ukweli hana haja ya hiyo basari. Na kuhusu pesa hizi kupeanwa kwa county government, na mimi ni mwanasheria, county government zimepewa pesa zao. Hizi pesa zinakuja kwa CDF ni ile share ya national government after county wamepewa pesa zao.
And therefore the debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF. Na pia counties zetu wanajikaza na wanafanya kazi mzuri. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifukiwa kutoa bursaries, ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. Na kwa hivyo hiyo mjadala ya pia county governments na CDF, ningeuliza kwa unyenyekevu, let us continue to capacitate our county governments to also issue bursaries, kwa sababu bursaries tumeona zinasaidia maboma mingi sana, all households.